Wakulima wa majani chai kutoka kaunti ya Kericho hawatalazimika tena kuuza mazao yao kupitia madalali wa Mombasa iwapo mpango wa serikali ya kaunti ya Kericho kuanzisha biashara hiyo katika kaunti ya Kericho utafaulu. Aidha, wakulima wa majani chai kutoka eneo la Kangaitanam katika kaunti ya Kirinyaga wamenufaika na mpango wa KTDA kuwapa mbuzi wa maziwa ili kuimarisha mapato yao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Kama njia moja ya kuimarisha mapato ya wakulima wa majani chai kutoka kaunti ya Kericho, gavana wa kaunti hiyo alisema kiwango kikubwa cha majani chai kinachouzwa kwa mnada wa Mombasa hutoka eneo hilo, ilhali wakulima hawafaidiki ipasavyo.
Tea has money. We need to tame the brokers. We need to tame the auction market in Mombasa and ensure that we bring back the rights of the farmers and the management of the factory.
Akizungumza katika kiwanda cha majani chai cha Momul, eneo bunge la Belgut, Gavana Mutai alisema mawakala wanaouza majani chai katika mnada wa Mombasa wanafaidika zaidi kuliko wakulima wanaotoa jasho zaidi.
Proposing, and we will actively debate on this, that it must reach a point where we will not take our tea to be auctioned in Mombasa, but rather we will allow factories to directly sell their tea so that we reduce the brokerage along the way and the farmers get the needful value chain added to their prices and also to what they are producing.
Wakati huo huo, zaidi ya wakulima 250 wa majani chai kutoka eneo la Kangaita, kaunti ya Kirinyaga, wamenufaika kutokana na mpango wa halmashauri ya KTDA kuwapa mbuzi wa maziwa ili kuimarisha mapato yao. Wakulima hao walikusanywa katika makundi ya watu 25 ambapo kila mmoja alipewa mbuzi wa maziwa. Lengo ni kuwapa njia mbadala ya kujipatia riziki. Halmashauri ya KTDA imeanzisha miradi mbalimbali ya kupiga jeki wakulima majani chai kama vile ufugaji wa nyuki na ng'ombe wa maziwa ili wasitegemee kilimo cha majani chai pekee kupata mapato.
Started working on in other counties as well, and we will be able to work with the rest of the 17 tea growing zones on the same diversification strategies.
Hizi mbuzi naona tayari tunapewa zikiwa ni mjamzito, mtu anasema mjamzito, na najua zikizaa zitatusaidia.
Policy tumeanza inaitwa diversification. Hiyo ni kumaanisha kwamba tunataka kupanua upanuzi ya production ya ukulima kwa njia nyingine, ili wakulima wapate pesa kutoka njia zingine za kupata, so that we don't overburden ukulima wa majani chai tu pekee. Kwa hivyo kuna miradi tuko nayo kadhaa.
Gabriel Kudaka, NTV.